Kwenye ligi ya wakubwa, kwenye ligi ya wenye nchi hii, kwenye ligi ya wajanja, tunakwenda kwenye kupambana na mkubwa mwenzetu.
Eh. Mm, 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 mm,
Mashindano haya ndiyo kwanza yameanzishwa.
mm,
Mnyama anazindua tarehe 20.
mm,
Uwe nani, uwe nani, uwe nani, utakaa kwenye runinga kumwangalia mnyama.
mm. Hata wao.
Watajua wenyewe na tutawabandikia mabango mpaka majumbani kwao. Uwe nani, uwe nani, tarehe 20 utakaa kumwangalia mnyama.
Uh-huh.
Kama Afrika nzima wanakaa kumwangalia mnyama, wewe nani usimwangalie mnyama? Acha ujeuri, toroka uje nyumbani kumenoga, njoo umwangalie mnyama na jambo lake, njoo umwangalie Che Malone Fondoh, njoo umwangalie Baba Esther, show me the way, Shomari Kapombe, njoo umwangalie Kibu Deni Generator, Kibu mnyama, njoo ukamwangalie kule mwalimu wa mpira Afrika Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, njoo uliangalie pira biliani, pira minyamanyama, pasi milioni 380.
Mm, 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 mm. Ah, ah. Mm.
Tukutane tarehe 20 Lupaso.
Umemsahau mwalimu bwana Mr. Objective.
Mbali na hapo, mwalimu waje wamwangalie dokta wa magonjwa mbalimbali yanayotibika uwanjani, Saido tiba zonki za antibiotiki.
Eh. Mm. Mm. Eh, bwana.
Waje wamwangalie namba 6 Afrika kiungo Sis Fabrice Luamba Ngoma.
Mm.
Hii Simba bala
Bwana, mimi kwa namna ambavyo nimepitia pitia inaonekana si mechi ya Simba tu peke yake, ila itaenda kuwa ni mechi nyingine ya maamuzi baina ya Luis Jose Miquissone dhidi ya Al Hilal.
ya
Wewe umeiona hilo?
Luis Jose Miquissone anataka kuwaonyesha Ahli kwamba yeye ni bora, atawaonyesha nini kilichomfanya wao wanamweka weka bench, nini kilichomfanya wamwache Luis Jose Miquissone.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Nadhani magoli ya Luis Miquissone yanajulikana hapa na Mbagala, hapa na Gongo la Mboto, hapa.
Mm.
Yani migoli ya Luis Miquissone ni makilometa tu, kilomita 85, kilomita 75, yani ni mwendo wa saa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba wanunue tiketi zao, wanunue jezi ya mtoko.
Mm. Mhm. Mhm.
Tarehe 20 hakuna kukaa nyumbani.
Mm. Mm.
Unafanya nini nyumbani?
Bwana, kabla sija kwenda mbali na kutaka kukuuliza maswali yangu, vipi neno lako kwa wanasimba? Unawaambia wanasimba kitu gani wanaotokea kanda ya kaskazini, kusini, magharibi, bila kuwasahau wale wa mashariki? Unawaambia nini kuelekea katika huu mtoko wa kitaifa?
Mulioko nyumbani Mbeya, Lubwe, Kikota, Ilenge, Ndulilo, Mwambegere, Masukuru, Njugiro, uko wote mje. Mlioko nyumbani kusini, wale Walindi, Nanjilinji, Kilwa, Kipatimo, Muhoro, Nyamwage, Mwarusembe, Mjaribu, hata walioko nyumbani Ukweni, Kigoma, Kibirizi, mlioko Ubungu, wote walioko kule Mlole, Minarani, wote tunawaambieje, muda bado, pandeni mabasi, njooni mjini, njoo mumshuhudie mnyama.
Mm. Mm.
Ukikosa ufunguzi huu hautopata tena kupata raha ya ufunguzi wa mashindano haya. Yatakapokuja msimu ujao hata Yefu atakuwemo, kwa hiyo yatakuwa hayana ubora zaidi.
Eh?
Kwa hiyo njoo sasa hivi, njoo uangalie mnyama, njoo upate raha na mnyama huyo huyo Uyefu wa Mbalali.
Yefu yupi huyo kaka? Eh.
Mashindano yajayo ya msimu ujao labda naye anaweza akawemo, kwa sababu labda timu zitaongezeka.
Korea anaweza akawepo.
Yes.
Bwana, zoezi kubwa la leo, unyama ni mwingi kweli kweli wa African Football League.
Yeah.
Mnyama Simba Sunderland the only one. Tunamwona amezindua uzi mpya, uzi wa jezi wa michuano mikubwa, tofauti na wakwao wana uzi wao wa ligi kuu, lakini Simba Sports ana uzi wa Azam Football League. Ni African tunasema. Hebu tuambie ukiwa kama mwana Simba.